The law of saving. Sheria ya kusave fedha, usiweke akiba fedha ikabaki kama ilivyo, au ukaihold ukaishikilia tu ikabaki kama ilivyo. Kwenye saving unayoifanya, hakikisha unafanya saving for investment and not for holding. Usiweke akiba fedha kwenye kibubu ili uwe nayo tu. Weka fedha kwenye kibubu chako ukiwa na malengo ya kuifanya iendelee kuzaa. Either umeweka malengo ya mwezi au ya miezi 6. Unapoweka malengo ya miezi 6, hakikisha malengo yako yanakuwa na kitu kinachoitwa investment baadaye. Usiweke kama umeweka ili uje upate kiinua mgongo baadaye. No, weka fedha akiba ukiwa na matarajio ya kuitumia hiyo fedha ili ijizalishe zaidi na zaidi. Katika kila fedha unayoipata kuna mambo mawili, kuna mkate na kuna mbegu. Lakini tatizo la watu wengi walilonalo, wanakula mkate na wanakula na mbegu, na matokeo yake wanabaki vile walivyo katika hali zao za kiuchumi. Kwa nini kuna mkate? Katika kila fedha unayoipata, katika huu mkate tunaosema kuna sehemu ambayo inatakiwa itumike kwa ajili ya kwako wewe, lakini pia kwenye mbegu tunayoisema, katika hilo fedha unayoipata, lazima hiyo fedha sehemu yake itumike kuzalisha fedha nyingine. Kwa hiyo tunavyoweka fedha, tunaweka fedha kama mbegu ya kufanya mambo mengine ya hapo mbele. Watu wengi wanakuwa wakimwomba Mungu, nipe fedha ya kununua aidha ya kununua kiwanja, lakini wakipima expenses zao walizozifanya au matumizi yao walioyafanya, tayari walishakula kiwanja long time ago. Ni kwa sababu gani? Hawajajua kwamba katika kila fedha wanayoipata kuna mkate, kuna mbegu na kuna mkate. Mbegu inatakiwa ibaki na mkate unatakiwa utumike ili uendelee kukupa energy ya kusustain uwepo wako hapa duniani.